Wananchi katika kitongoji cha Makubi kata ya Ushokola wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wamekamilisha kuchimba msingi wa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya walimu kwenye mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari wanayojenga. Akizungumza na kipindi hiki, mwenyekiti wa kitongoji cha Makubi Makenge Maguru amesema kupitia mkutano wa hadhara wananchi wameazimia kuchangia shilingi 10,000 kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa sekondari, ambapo tayari hadi sasa wamechimba msingi wa vyumba vitatu na ofisi moja kama anavyoeleza hapa.
Tuna hatua ya msingi kama unavyoona, msingi umeshachimbwa na imani ndani ya wiki hii ijayo msingi utakuwa umekamilika. Mpaka sasa hivi takriban tuna kama milioni 4 kama na laki 2 na kidogo ambazo ziko kwenye akaunti ya kijiji. Mheshimiwa Diwani Bebete alituchangia mifuko 10 ya simenti. Kwa hiyo naomba tu upande wa serikali itupe kipaumbele sekondari yetu hii. Wanafunzi wengi wanaotoka maeneo haya imeshakuwa yani kupata mimba ni jambo la kawaida kwa sababu wanaenda kujitegemea kule.
Sasa hivi una tofali ngapi ambazo kwa ajili hapa?
Kwa sasa hapa tuna tofali kama 1,000 za bloko na tuna tofali 4,000 za choma kwa ajili ya kujengea msingi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ushokola Anastasia Bebete, pamoja na kupongeza juhudi za wananchi kwenye kitongoji hicho, amesema amewaunga mkono kwa kutoa mifuko 10 ya saruji, huku akiwaomba kuendelea kujitoa na kuhakikisha wanakamilisha boma ili halmashauri iwaunge mkono.
Tumeanza kujenga sekondari, ujenzi ambao sasa hivi ni msingi wa madarasa matatu na ofisi moja, ambao kwa nia na madhumuni ndio tunaanzia hiyo ili twende kukamilisha shule yenye madarasa ya kutosha. Miundombinu kama choo, maabara na kila kitu itafuata. Ombi letu sasa, mimi kama mheshimiwa diwani, kwanza nawatia moyo wananchi wangu kwa jitihada ambazo wamezionyesha. Jambo hili shalipeleka halmashauri, eneo hili halina mashaka, limeshapimwa, tumeshalipata, kwa wananchi wamejitolea na serikali imeongeza juhudi zake, tumepata eneo la ekari 19. Mimi kama diwani wao nimewaunga mkono mifuko 10 kwa mwanzo hapa, lakini nitaendelea kuwaunga mkono. Tunajitahidi tufanye ujenzi wetu tufikie level ya wananchi ambao sasa tunatakiwa tuinue boma. Tunapofika kule juu, halmashauri iko tayari. Halmashauri yetu ni sikivu, serikali yetu ni sikivu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija, tayari najua tutakapofikia level ya wananchi halmashauri itaunga mkono. Na halmashauri kule tayari tuna utaratibu wa kupeleka bati kwa wananchi ambao tayari wamefikia usawa wa boma likishakamilika. Kwa hiyo halmashauri huwa inapeleka bati, inapeleka square pipe, tunapeleka na simenti kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi wa Makubi tuongeze juhudi ili tumalize maboma kisha tuende tukaombe msaada halmashauri.
Naitwa Juma Surube. Tulikubaliana mchango kila mwananchi yule ambaye anayekaa hapa Makubi, tukakubaliana shilingi 10,000 kweli, na utekelezaji unaendelea na msingi tayari umeshachorwa pale na umeshachimbwa.
Naitwa Laurent Norbert Ntabahanyi. Tumeibua huo mradi kwa kuweza kuwafanya waweze kusomea karibu, kwa sababu sisi wazazi tumeangalia changamoto ambazo zinaweza kuwafanyeje kuwapata. Kwa mfano kupata mimba zisizotarajiwa, kulawitiwa na utoro zaidi.